Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bado tupo na afya njema, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa wale wote ambao afya zao hazijakaa vizuri, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awajalie mpate kupona, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie afya zilizokuwa njema baada ya kupona kwetu. Ndugu zangu, leo nimekutana faida hii, na hii faida inatokana na huu mmea mnaoona hapo. Ni mmea ambao unatibu maradhi mengi sana, maradhi mengi sana, maradhi mengi sana yanatibika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mmea huu. Wengi katika watu wamezoea kuita maua, yaani huu mti au mmea huita kama maua fulani hivi, lakini walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimekuja kuleteni faida miongoni mwa faida za huu mti au huu mmea, sawa, au hili ua ambalo mnaliona hapo. Ndugu zangu, kama mtu ambaye ana maradhi katika mwili wake, kuna ganzi, ganzi ambayo inamsumbua sana, hiyo ganzi mwili mzima kuna ganzi, basi tumia hii dawa, utumie kwa kumtawakal Allah na tumia kama ambavyo ninavyokuonesha. Jambo la kwanza, toka nenda mpaka katika ule mti au katika huo mmea au katika ili hua. Utapofika mwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uliyeumba huo mti au uliyeumba huo mmea au uliyeumba ili ua, Mwenyezi Mungu nakuomba naongoa huo mmea nina madhumuni ikawa kama ni tiba kwa ajili ya maradhi yangu kadhaa katika mwili wangu, na maradhi hayo ambayo nataka nijitibie ni maradhi ya ganzi ambayo yapo ndani ya mwili wangu. Mwenyezi Mungu nakuomba hii ikawe ndio sababu ya mimi kupata kupona haya maradhi niliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Kisha baada ya kunuiza hivyo, ung'oe huo mti wote au huo mmea wote, fanya kuongoa kama ninavyofanya hapo. Then baada ya kuongoa huo mmea, kinachofuata cha pili ni kwamba utauchukua, utaingia nao nyumbani kwako, utausafisha vizuri kabisa, usikate mizizi wala using'oe majani, wote kabisa, wote ulivyo huo. Chukua sufuria kwa kubwa, utie, tia na maji wastani kadhaa, alafu tumia kuchemsha. Chemsha uchemshike haswa. Then baada ya kuchemsha, utapokuwa tayari ushachemshika vizuri, ndipo utatumia kuchukua ukajaza katika kidumu chako cha lita 5 au ukajaza katika chupa yako lita 1. Utakuwa unatumia kunywa kutwa mara tatu kikombe kimoja, kutwa mara tatu kikombe kimoja. Kwa maana asubuhi utakunywa kikombe kimoja kabla jala kitu, mchana utakunywa kikombe kimoja, na usiku insha Allah utakunywa kikombe kimoja. Kwa hiyo itakuwa wastani kwa siku utatumia kunywa vikombe vitatu, lakini matumizi ya dawa hii itumie ndani ya siku 21 insha Allah biidhnillah. Utapotumia hiyo ndani ya siku 21, haya maradhi yako ya ganzi kama yapo mwilini mwako itaondoka biidhnillah. Iwe ni ganzi ya maradhi ya kawaida, iwe ni ganzi ya maradhi ya sihiri, au iwe ni ganzi ya maradhi yote yale, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi hayo. Na kama kuna maradhi mengine yapo ndani ya mwili wako, kwa sababu hii dawa inatibu maradhi mengi, itakuondoshea pia haya maradhi ambayo nayo ndani ya mwili wako. Kumbuka dawa hii ni chungu, unapokunywa unywe katika hali ambayo ya uvumilivu, maana kuna watu wengine dawa chungu hawazipendi. Sasa hakuna dawa isipokuwa dawa zingine huwa ni chungu, zingine zinakuwa ni tamtamu, zingine ni chungu. Hii ni miongoni mwa mimea ambayo ni chungu. Kwa hiyo kunywa hivyo ndani ya siku 21 insha Allah, kama vilivyokuelekeza, na maradhi yako yatakuwa yenye kuisha. Hii ni sadaka nimetoa kwenu, tumieni hivyo, mtawakal Allah biidhnillah, hayo maradhi yako ndani ya mwili utaona maajabu yataondoka biidhnillah. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.